بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. وقال عز من قائل: مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu mashekhe mlokuwa mbele, ndugu zangu vijana mlokuwa mbele yangu, wakina mama, wanafunzi wenzangu, bila kuwasahau mwenyekiti wa Bilali, makamu mwenyekiti wa Bilali, mwalimu wangu Dr. Ahmad Khatib, Sheikh Musabbah, Sheikh Nasir na mashekhe wote mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wapeni pongezi nyingi kwa kupata fursa hii ya kuhudhuria katika hadhara hii, katika hafla hii ya kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuwa mmefungukiwa kuona kwamba jambo hili ni jambo la muhimu. Na mimi niliambiwa kwa dakika chache hizi kwamba kauli mbiu ya hadhara hii ya Maulid inayosimamiwa na Bilal Muslim Mission ni inasema hivi: kusimamia maadili ni jukumu letu sote. Kusimamia maadili ni jukumu letu sote. Hii ndiyo kauli mbiu ya shughuli hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mimi nimeona kuwa asilimia kubwa ya waliohudhuria katika shughuli hii ni vijana, wamekuja kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika makundi ya wanadamu yanayolengwa sana katika uharibifu wa maadili ni vijana. Na vijana wanalengwa kwa sababu vijana ndiyo nguvu kazi kubwa ya umma wowote ule. Kwa hivyo hawa ndio wanaolengwa sana na dunia sasa hivi. Kwa nikaona hadhara hii ya Bwana Mtume imzungumze kijana kwa ufupi. Maadili ya vijana duniani, maadili ya vijana katika nchi yetu, maadili ya vijana Waislamu yamelengwa sana na ulimwengu. Na ujana ndiyo fursa muhimu ya umma wowote ule kuibuka na kusimama. Vijana wakiwa legelege, wakiwa wamepotea, wakiwa ni watu wa anasa tu, umma ule hauwezi kusimama.
Na kwa bahati nzuri ukitizama Qur'ani utagundua kwamba mitume wote kabla hawajapewa utume bila shaka walipitia marhala ya ujana, hatua za ujana. Na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia mambo kadha wa kadha ya mitume wakiwa vijana kabla hawajawa mitume, kuwa ni mifano mizuri ya kuigwa ya kijana atakayekuja baada ya mitume wale. Ujana ni marhala, ni hatua ya quwwatun baina dhafaini, ni nguvu baina ya udhaifu wa utoto na utu uzima, na ni kipindi muhimu sana. Ndio tukasoma aya, Mwenyezi Mungu anasema walqamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumeukadiria hatua, vituo mbalimbali, kwamba mwezi unaandama, unapoandama unakuwa kama vile ukucha uliokatwa, sio? Kisha mwezi ule unakuwa unapitia manazil mpaka ukifikia katikati ya mwezi, mwezi ule unakuwa ni mbala mwezi, unang'aa, unapendeza. Kisha baada ya pale unaanza kuwa tena ni mdogo, hatimaye unatoweka, kisha unaandama tena. Mwanadamu ni sawasawa na mwezi. Mwezi unapoandama unakuwa ni mdogo, kijana mdogo anakuwa mpaka anafikia katika kipindi sasa nchamba la mwezi, ni binti anapendeza, ni kijana wa kiume sasa anang'aa, anapendeza, ndiyo badri. Ujana ni kupendeza, ujana ni nguvu. Kisha baada ya pale mwezi ule unaendelea kupungua, kisha unapotea. Siku kadhaa kabla ya kuandama upya unatoweka. Mwanadamu yule anatoweka tena. Walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjunil qadim, tumekadiria mwezi kupitia katika vituo mbalimbali mpaka unafikia hadi ya kurejea kuwa kama karara bovu kongwe, kisha unatoweka, unaibuka tena. Kwa hivyo marhala ya kijana ni yale ya mwezi wa mbala mwezi, badri, mwezi ambao unapendeza. Ndio wakati wa kuoa, ni wakati wa kufanya kazi kwa jitihada zaidi, ni wakati wa kufanya siasa zaidi, kuzalisha zaidi. Na Qur'ani imetumia lugha balagha ashudda, na neno ashudda lina maana ya nguvu na uwezo wa kufanya mambo. Na Mungu anasema mathalul hayati dunya, mfano wa maisha ya hapa duniani, kama in, ni sawa sawa na maji, anzalnahu minas samai, tuloyashusha kutoka mbinguni au mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardhi, maji yale yakachanganyikana na mimea ardhini, uhai mpya ukaanza, lakini haudumu. Fa asbaha hashiman tadhruhu riyahu, tahamaki ile mimea inabadilika, inakuwa ni mabua yanayopeperushwa na upepo. Haya ndio maisha ya mwanadamu. Sasa huyu kijana anaandamwa na mambo mengi sana katika dunia ya leo. Kijana, tutazungumzia nukta moja tu ya kijana ambaye anauawa leo hii duniani kwa kuuliwa akili yake, kwa kuuliwa mwili wake, kwa kuvizwa akili yake, uwezo wake wa kufikiria, kupitia kitu kimoja ambacho tutakugusia leo hii, kupitia anasa, starehe za kufurutu ada, za kupita mipaka. Ni katika silaha kubwa inayotumika duniani leo hii kuua mwili wa kijana, lakini kuviza akili yake. Nabii Yusuf kabla hajawa nabii alikuwa na fursa zote za anasa. Bibi yule Zuleikha kamtaka, ghallaqatil abwaba, akafunga milango yote, sio mmoja, mingi, hakuna anayewaona.
Wamefunga milango, ghallaqatil abwaba. Akamtaka, alikuwa na nafasi yoyote ile Nabii Yusuf ya kuona huu ni udhuru, sasa sina namna. Maana vijana wa leo hii ingekuwa sasa hiyo ni dharura, ingekuwa ni dharura. Lakini maneno ya Nabii Yusufu katika Qur'ani alisema hivi, asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Alikhiari kuwa atakwenda jela kuliko kuzini. Tunauliza, je, kijana wa leo anajifunza kwa Nabii Yusuf? Nabii Musa alayhi salam kabla hajawa ni nabii, alipokimbia mji wa Misri akaenda Madian, wajada ummatan minan nasi yasqun, akakuta umma wa watu wananywesha maji. Akawakuta mabinti wawili wa Shuaib, akawauliza ma khatbukuma, wakamjibu kwa nini wako pale. Fasaqa lahuma, akawachotea maji akanywesha mifugo yao. Mabinti wale wawili walipokwenda kwa baba yao wakamsimulia, mzee akawaambia mzee Shuaibu, nendeni mkamuite huyo kijana. Qur'ani inasema fajaat ihdahuma fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya'in. Mmoja katika mabinti wale akatumwa kwa kijana Musa, akawa anakuja kwa pambo la haya, ni kijana, ni binti mwenye haya. Anamwambia Nabii Musa alayhi salam, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba yangu anakuita ili akulipe ujira wa kule kutuchotea maji. Na Musa kijana yule hakutaka ujira, alikuwa anataka makimbilio, tukashapata mwenyeji. Alipofika akamsimulia Shuaib alayhi salam, binti mmoja akaingilia kati, anamwambia baba yake nini? Ya abati, e baba yangu mpendwa, istajiruhu, muajiri huyu. Kwa nini? Inna khaira man istajarta alqawiyul amin, hakika mbora wa wale utakaowaajiri wewe, anayefaa kuajiriwa ni mwenye nguvu alafu mwaminifu. Mufassiruna wanasema vijana wale mabinti walijua vipi kwamba Musa ni mwaminifu? Alqawiyu alichota maji yale yeye peke yake ambayo yanachotwa na watu wengi, lakini kuwa mwaminifu walijuaje? Ni kwa sababu Musa hakuwachokoza wale mabinti, na hata yule aliyotumwa amuite hakuchokozwa. Haya, niambie, kijana wa leo fursa hiyo ataiachia? Yeye na binti hawapiti katika mji wenye mataa, wanakwenda kwa mzee, angemwacha salama? Kijana wa leo hii angemwacha salama? Hii ni mifano ya uaminifu katika masala ya sampuli hii. Nataka kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mifano ambayo inatakiwa iigwe na vijana wa dunia ya leo kupitia mitume walipokuwa vijana. Walikuwa na nguvu, wanatetea wanyonge, hawatetei watu wanaofanya dhulma. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, yule aliyekuwa katika kundi la watu wa Musa katika Bani Israili wanaodhulumiwa aliomba msaada kwa Musa akiwa kijana. Musa akatoa msaada kama kijana kutetea haki. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, akamsaidia. Daud alayhi salam kabla hajawa nabii ndiye aliyemuua Jalut. Alikuwa shujaa, kaingia katika vita, anapambana. Sasa vijana wa leo ni vijana wanaoendekeza anasa. Dunia ya leo hii inatutaka tuwe hivyo. Ndugu zangu, mwaka 2002 pale Palestina, Mazayuni waliteka mji wa Ramallah katika West Bank. Walipouteka mji ule, wakawalazimisha Wapalestina wote Wakae ndani, asitoke mtu, ni marufuku kutembea. Wote wakaingia katika majumba yao, na majeshi ya Israeli yakatembea katika mji ule wa West Bank. Ikawa Wapalestina wako ndani tu hawatoki. Kisha wakateka TV mbili za Wapalestina, wakaanza kutangaza na kutoa picha za ngono. Kwa hiyo mmezuiwa kutoka, alafu mnabaki na TV zenyewe zimewekwa picha za ngono. Unadhani ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kucorrupt mind za watu. Vijana wa leo hawahitaji kufanyiwa hivyo. Simu zao zinatosha tu, kwamba wao wenyewe wanakwenda kutafuta picha za ngono. Lazima mimbari ya Mtume katika maulidi ya Mtume iseme haya. Katika matatizo makubwa ni kushughulisha vijana wa ulimwengu na mambo ya anasa. Hawawezi kufikiria maendeleo, hawawezi kupambana kwa ajili ya kujikomboa. Mnajua dunia leo hii inaita vipi masala haya ya ngono, masala ya ubaradhuli? Masala haya yanaitwa ni sexual liberation, ni kupigania uhuru wa kingono, kama ambavyo panapiganiwa uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kisiasa, uhuru na haki za mwanamke. Kuna kitu kinachoitwa sexual liberation, kwamba dunia inapigania uhuru wa nini? Wa kingono. Miaka kadhaa iliyopita, kiasi 6-7, shirika la kazi duniani ILO limeomba wanachama wa Umoja wa Mataifa waruhusu rasmi biashara ya ngono. Moja katika nchi za jirani yetu, sihitaji, rais wa nchi ile ametoa hivi karibuni fedha kuunga mkono na kuwasaidia wale wafanyakazi. Sasa ndugu zangu, urasimishaji wa mambo ya namna hii unaua vijana. Mwaka 1962 aliyekuwa rais wa Marekani Kennedy alisema kwamba Marekani inapoelekea ni hatari sana, kwa sababu kila vijana 7 wanaungana na jeshi la Marekani, 6 ni mabaradhuli. Mabaradhuli ni wale tunaowaita sio riziki. 6 katika kila 7 wanaojiunga na jeshi. Haya, nakuulizeni, mabaradhuli hatunao sisi? Hawapo. Vijana wanaofikiria kupendeza, dada yake anakaa kwenye kioo nusu saa kujipamba, na yeye anakaa nusu saa. Vijana wasiokuwa na ghera, wasiokuwa na wivu. Hawa ndio vijana tuliokuwa nao katika jamii leo hii, na ni watoto wetu katika majumba yetu. Utamuona ni kijana kapaka lipstick, kasuka nywele, kavaa hereni, kabeba na pochi. Tangu yalikuwa ni mambo ya ajabu, sasa tunaanza kuyazoea. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kuna ile siku ya Kiyama inaitwa Yauma Tubla As-Sarair. Lau kama tukiwaambia watu waliohudhuria katika hadhara hii ya Bwana Mtume, wale ambao hawajawahi kutizama ngono kwenye simu zao ni wangapi? Pengine ni muujiza. Innal insana ala nafsihi basira. Vitu hivi vimekuja kucorrupt mind zetu. Ukishakuwa unaendekeza hanasa, huwezi kufikiria maendeleo. Na wataalamu wanasema kwamba ukiwa na uraibu wa kutizama picha za ngono, hulali, unakesha unatizama, athari unayoipata katika ubongo wako ni sawasawa na mtumiaji yoyote wa madawa kulevya. Inaua baadhi ya seli za ubongo. Mimi nitawapeni mfano tu, na wengi hapo watu wazima watatuelewa. Unaonaje ikiwa timu yako inacheza, timu ya mpira, halafu timu ile ya mpira, timu yako inayocheza inacheza fainali, halafu mchezo umekwisha, watu wako draw, sasa ni penalty.
Alafu penalty zishapigwa zote, imebaki ya mwisho moja ambayo ni ya timu yako, na hiyo timu yako lao ikifunga ndio inapata ushindi. Hali yako kimwili ikoje wakati unatizama? We mpenzi wa mpira, ile tension na namna unavyozuia pumzi inakuwaje? Ya hali ya juu, sio? Sasa anaitizama mambo yale, anatizama kwa masaa mawili matatu akiwa na tension ya namna ile. Kuna chemical anazozalisha katika mwili pasina mwili kuwa una respond kikawaida. Sio kama tumeelewana? Anazalisha hormones ambazo zinasababisha happiness kwa binadamu kwa kiasi kikubwa kupita inavyohitajika. Kwa hivyo maradhi ya sonona na msongo wa mawazo yanasababishwa vile vile na utizamaji wa picha za ngono. Ndugu zangu, ni katika hatari kubwa sana. Nchi inatakiwa kama ambavyo inapeleka watu kuwatibu kutokana na madawa ya kulevya, tunahitajia kutibu watu kutokana na kutizama picha za ngono. Na sasa hivi tumeletewa baradhuli, na namaliza kwa kisa au kwa maelezo tu kwamba filamu zinazoletwa za mabaradhuli zimekuwa nyingi sana, za kutoka bara la Asia. Ni mwanaume amepaka lipstiki, na yeye katika ule mchezo ni kiungo muhimu katika ile sinema au tamthilia au kazi yote ile ya fasihi. Sasa hawa mabwana ni werevu sana, wanapotengeneza filamu zao huwa wanahakikisha kwamba watu wa sosiolojia wamehusika, watu wa saikolojia wamehusika. Kuna kufikia hatua ya kuona namna gani wanaweza kumwathiri mtazamaji. Wanamtengeneza mmoja katika wale wahusika ambaye ni baradhuli, ni mtu mwanaume lakini si riziki, anafanywa ni mtu mwema, anatengenezwa kuwa ni mtu mwema sana, mpole, ana huruma, mkarimu, alafu jamii inayomzunguka inamuonea. Sio kama tumeelewana? Ukitizama tamthilia ile au sinema ile mpaka umalize, unajikuta umemuonea huruma, kwa sababu ni mwema, mkarimu, mpole, ana sympathy, alafu anaonewa. Kwa hiyo kibinadamu na wewe unakuwa na sympathy na yeye, unakuwa na huruma mpaka mchezo unakwisha, wewe tayari umeshamuonea huruma. Lakini hatimaye tayari sio huruma tu, na ule mchezo anaofanya vile vile unaona kwamba ni wa kawaida. Si kama tumeelewana? Kwa hivyo kisaikolojia unajikuta ushampenda yule bwana. Na hivi ndivyo wanavyotangazwa kwetu. Hatimaye tutafikia mahala hakuna nyumba haina baradhuli. Kwa hivyo chonde chonde turejee nyuma kuhakikisha kwamba tunarudi katika maadili ya Uislamu. Ndugu zangu, naamini fika kwamba tuna mashehe wengi wa kuzungumza na muda si rafiki sana, na nimetumia muda wenu mwingi. Ningependa nikomee hapa kwa kuhimiza kwamba vijana wetu warejeshwe katika dini. Ikiwa unaweza kuweka tuition ya masomo ya kisekula, hakikisha walimu hawa wa kidini wamekuwa wengi, wapo, wafundishwe vijana wetu mambo ya kidini. Tuhakikishe kwamba katika TV zetu tunachagua cha kutizama. Tuhakikishe kwamba tunaishi maisha ya Bwana Mtume. Hiyo ndio faida ya maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nitakomea hapa. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alayka ya Rasul.